Hali ya kuwa unaihitajia ina uzito sana kuliko ile hela ambayo. Kuna miujiza humu duniani, ndugu zangu, nawaambieni viongozi, tuna mitihani mingi, tunadhalilika sana kwa mambo ya kwenda kuombaomba kwa ajili ya dini, mpaka tunasahau kwamba mwezeshaji yupo Mwenyezi Mungu. Unakwenda kwa mtu ambaye ndio unamuona anazo, unakwenda nyumbani, unabisha hodi, anatumwa mtumishi, kaangalieni kina nani, naona kuna watu wamevaa kanzu kanzu hapa kama mashehe mashehe hivi, waambie nimelala, arudi baadaye. Mzee amesema mrudi baadaye, si amelala huyo? Mzee amesema arudini baadaye, amelala. Mashehe na maimamu na viongozi wa kamati za misikiti wanakwenda kwa watu hao kwa shida ya balbu msikitini imeungua, kwa shida ya mlango wa choo umeliwa na nani? Na mchwa. Kwa shida ya msala anaosimamia imamu umefanya nini? Umekwisha. Mambo ya aibu. Tuwaache. Mwenyezi Mungu akiwapa taufiki ya kutoa watatoa. Njia mbalimbali zinatumika kuwashirikisha katika kheri, mahala pengine zinagonga ukuta, lakini Mungu lazima tuangalie kwa jicho la huruma. Wakati tunahitaji tunamuomba, tunasema Mwenyezi Mungu, madhali umetuahidi haya na sisi tunatoa ili tupe ulichotuahidi. Naamini Mwenyezi Mungu atatupa. Tuendelee na hili, Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi, na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa haya tunayofanya iwe ndio sababu ya kupata radhi zake na kunyokewa na matatizo yetu. Haya machache kwa leo yanatosha, hatuwezi kusema sana, muda umekwenda.